Msikilizaji, karibu sana katika Ujasiriamali. Siku ya leo tumekuletea darasa la utengenezaji wa sabuni ya maji. Kwa leo tunaenda kuona mwanzo mwisho, lakini pia tumekuandalia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho nitakielezea siku ya leo. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Chaneli hii inakuletea makala mbalimbali na fursa mbalimbali za namna ambavyo unaweza kujiajiri na kujikimu kipato pia. Hapa tunaenda kutengeneza sabuni ya maji, naomba uambatane nasi mwanzo mpaka mwisho. Tuna vifaa kinga kama vinavyoonekana, tuna kikombe, lakini pia tuna mti wa kukorogea, tuna jaba. Subscribe kwanza. Yes, tunaendelea na utengenezaji wa sabuni ya maji. Hatua ya awali kabisa ya kwanza, tutaweka chumvi katika jaba tupu ambalo halina kitu kama inavyoonekana. Yes, hiyo ni chumvi au sodium chloride, inafahamika kwa jina la sodium chloride au chumvi ya mawe. Kumbuka kwamba chumvi ziko za aina nyingi, lakini tumia chumvi ya mawe ili kupata matokeo mazuri zaidi katika sabuni yako. Sabuni yako itakuwa na povu, lakini sabuni yako pia itakuwa na uzito ambao ni mzuri. Lakini hii hapa tunaweka ni Sless au Texapon, wengi wanapenda kuita unga roll. Kazi yake kubwa hii hapa ni kulainisha, lakini pia kutoa povu. Hii ndio inatoa povu, lakini na asilimia kadhaa za kung'arisha. Kwa hiyo tunapoweka hii Sless au Texapon katika mkorogo wetu, tunategemea matokeo ya povu. Ukiona sabuni imepungua povu, basi tambua kwamba Texapon au Sless imewekwa katika uchache mno. Msikilizaji, baada ya hapo tutaanza ukorogaji. Naomba nikwambie kuhusiana na hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Ni kitabu ambacho nimeandika mwenyewe Mwalimu Almasi kuhusiana na utengenezaji wa bidhaa zisizopungua 20 za kijasiriamali. Na miongoni mwa hizo bidhaa ambazo nimekuandikia kuna sabuni ya maji, kuna tiles cleaner, kuna shampoo na kuna bidhaa zingine. Kwa hiyo ukipata hicho kitabu kiko katika mfumo wa soft copy, lakini pia kuna mfumo wa hard copy. Kwa hiyo ukihitaji hicho kitabu unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kupitia WhatsApp namba 0783505971. Na kwa wewe vile vile ambao unahitaji kuingia katika madarasa yetu ya WhatsApp, utatutext kupitia hizo namba za 0783505971. Asanteni sana, karibuni sana, tuungane pamoja mwanzo mpaka mwisho wa zoezi hili. Baada ya kukoroga chumvi, msikilizaji, na silesi zikiungana, utaanza kuchota jagi moja la maji, kisha unanyunyizia katika ule mkorogo wako mkubwa. Na baada ya kunyunyizia lile jagi, ukorogaji unaendelea kama kawaida. Na ukorogaji siku zote ni kuelekea upande mmoja. Kama umeanza kulia kwenda kushoto, basi iwe mwanzo mpaka mwisho. Ukiona matokeo mazuri tena unaongeza jagi lingine la maji, zeni unaendelea na ukorogaji kama kawaida. Msikilizaji, ni fursa ambayo unaweza kuifanya popote pale ulipo na haina gharama kubwa. Mfano hapo mimi natengeneza lita 30 na malighafi zangu jumla nimetumia shilingi 25,000. Baada ya hapo basi tutaanza kuweka, hii hapa ni perfume. Perfume hii ya siku ya leo naweka, ninatumia lavender. Lavender ni perfume nzuri ambayo inanukia, perfume ya matunda ukilinganisha na perfume zingine kama lemon, strawberry, yomo. Na hii hapa pia naweka ni citric acid kwa ajili ya kutunza bidhaa yangu iweze kukaa muda mrefu. Hata ikitokea nimechelewa kupata wateja, basi bidhaa yangu haitaharibika, au ikitokea mteja amekaa naye muda mrefu, basi haitaharibika bidhaa yangu. Baada ya hapo ninachukua glycerin. Hii glycerin kazi yake nini? Kazi yake kubwa ya glycerin ni kwamba mteja anapotumia bidhaa yangu, baada ya kumaliza tu kutumia bidhaa asipauke mikono, aidha katika mazingira yoyote yale ambayo yamehusishwa katika kushika hiyo bidhaa ya sabuni. Lakini pia inaacha unyevu unyevu mzuri. Kwa msikilizaji, hapa nimetumia 25,000 na nazalisha 30,000. Unaweza kuona kwamba ni biashara ambayo unaweza kuifanya ukiwa na mtaji mdogo sana. Baada ya hapo pia utaendelea na hatua za kuweka maji kama kawaida. Kwa nini nasema haya msikilizaji? Kuna mtu ana mtaji mdogo wa 30,000, 40,000, lakini wakati huo haelewi nini cha kufanya ambacho kinaweza kikamletea matokeo chanya. Cha kufanya zaidi msikilizaji ni kwamba ingia katika madarasa yetu, hakikisha kwamba umejifunza, jipatie pia nakala ya kitabu. Baada ya hapo katengeneze bidhaa ambayo itawaletea tija wale walaji au watumiaji. Tuendelee kuongeza maji huku tunakoroga. Hivi vitu vyote msikilizaji vinapatikana katika mfumo wa vitabu. Kwa mfano vipimo ambavyo nimetumia sile siwezi kujua kiasi gani mpaka pale utakapochukua kitabu au utakapoamua kuingia katika madarasa yetu ujifunze hatua kwa hatua zaidi, utengeneze bidhaa ambayo ni bora. Baada ya kufikia hatua hii, utausogeza pembeni mkorogo mkubwa, Baada ya hapo unapunguza maji ambayo yako katika ndoo ndogo, kwa sababu kwenye hii ndoo ndogo nataka nikoroge mkorogo mwingine mdogo. Kumbuka siku ya leo nimetumia formula ambayo ni rahisi zaidi. Baada ya hapo ninahamisha huu mti wa kukorogea, na huko kwenye mti wa kukorogea nimeweka kopo ili kwamba mti usisuguane na hili jaba. Baadaye utakutana na chembe ndogo ndogo ambazo ziko kwenye sabuni yako. Kwa hiyo kukwepa hilo, mimi nikaamua nitumie mbinu mbadala, na hii ni mbinu ambayo inawahusu wajasiriamali. Ukiwa mjasiriamali lazima uwe mbunifu. Baada ya hapo nimemimina soda ashi kwenye hicho kindoo na koroga. Kamera kidogo hapa ilipanda juu, kwa hiyo lakini nitakuelezea msikilizaji, hakuna shida, na mtazamaji wangu hakuna tatizo. Hapo nimeweka soda ash light ambayo inatumika pia hata katika kutengenezea sabuni mbalimbali za unga. Baada ya kumimina soda ash nikakoroga. Baada ya kukoroga nikamimina sulfonic acid kwenye huo huo mkorogo. Kwa hapo ninakoroga pamoja, kuna maji, kuna sulfonic acid, lakini pia kuna soda ash. Hivi vyote msikilizaji vinapatikana kwa mfumo wa kitabu, au ukiingia katika madarasa yetu utapata vipimo ili utengeneze bidhaa ambayo haitawaathiri watumiaji. Baada ya hapo nitaunganisha ule mkorogo B na ule mkorogo A ili kwamba niweze kupata matokeo mazuri. Baada ya hapo nitakoroga. Formula hii ukitengeneza msikilizaji, utapata faida nyingi sana. Kwanza, sabuni yako haitakaa ijitenge hata ikikaa muda mrefu. Kuna baadhi ya sabuni za wajasiriamali zikikaa muda mrefu zinajigawa, katikati zinakuwa zina rangi nyingine, chini rangi nyingine, yaani inakuwa na matabaka mawili tofauti. Kwa hiyo ukitumia formula hii msikilizaji, hautakutana kamwe na changamoto kama hiyo. Baada ya hapo nitamalizia yale maji yangu yote ambayo yalikuwa yamesalia kujaa zile lita 30. Lakini baada ya hizo lita 30 basi kitakachoendelea hapo nitakoroga angalau kwa dakika 10. Baada ya hizo dakika 10 nitafunika angalau masaa 3 mpaka 4, kisha nitarudi kwa ajili ya kufungasha sabuni yangu. Itakuwa imekamilika na itakuwa tayari kwa ajili ya kupeleka sokoni. Karibu sana tujifunze ujasiriamali.